Yeye ni mfalme wa amani, nawe shida zako zitaisha.
Haya. Asante.
Limshinde Yesu mweza yote, kwake yeye hakuna lishindalo. Limshindalo Baba, limshindalo yeye. Jambo gani lako gumu Baba, limshinde Yesu mweza yote, kwake yeye hakuna lishindalo. Limshindalo Baba, limshindalo yeye.
Limshindalo Baba.
Jambo gani lako gumu Baba, limshinde Yesu mweza yote, kwake yeye hakuna lishindalo.
Haleluya. Tupigie makofi mazuri mgeni huyu. Ametuchangamsha leo. Haleluya.
Amen. Asante sana. Mungu awabariki.
Asante. Ubarikiwe mpaka ushangae. Haleluya. Tusimame wote kwa miguu yetu. Sema, mimi ni mwana wa Mungu, nimebarikiwa ili nishinde. Hivyo basi nilishinda, nimeshinda na nitashinda. Nilioshwa, nimeoshwa, nilioshwa hata milele. Baba, asante kwa sababu ya ukuu wako. Tunapoingia kwenye neno ya asubuhi ya leo, naomba ya kwamba utusaidie kuelewa na kukujua zaidi. Fungua macho yetu ya kiroho tuweze kuona, na ili Kristo tuweze kugundua utajiri uliofichwa ndani yako. Hii ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi unapotafuta mahali pako pa kuketi. Haleluya. Oh. Karibuni wale ambao wananitazama kwenye mtandao wa Facebook, wa YouTube na wale wengine ambao wanaonisikiza wakiwa manyumbani kwao. Nyinyi nyote mmebarikiwa katika Kristo. Haleluya. Leo ni siku ile ambayo tunaita siku ya kufundishwa neno. Kumbuka tumekuwa tukifanya mafundisho kuhusu uzima wa milele na tumekuwa tukiangalia uzima wa milele ni nini na ni nini maana ya uzima wa milele. Na hivyo basi Jumapili iliyopita, Jumapili mbili zilizopita, tumeingia kwenye mfumo mwingine ama subtopic ya uzima wa milele, na tuliingia katika kujifundisha kuona kutoka kwenye maneno na kuingia kwenye ufunuo. Haleluya. Muumini ambaye hana ufunuo wa kuelewa maandiko ni muumini ambaye ni kiziwi, muumini ambaye ni kipofu. Kwa sababu huyo ni muumini ambaye akiambiwa twende hivi anaenda, akiambiwa twende hivi anaenda, kwa sababu hana msimamo wa mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu shetani ni mjanja, alijua ya kwamba kutokujijua kwako ndiko anacheza nako ili usije ukajijua na kujielewa. Hivyo basi kila siku anafanya hima usijijue. Halo. Twende katika Biblia ya Kiswahili. Naomba Biblia ya Kiswahili hii ambayo iko hapa kwenye kitabu cha Efeso 3 mstari wake ni wa 7. Kitabu cha Efeso, asante sana. Efeso 3 mstari wake ni wa 7. Kumbuka katika Jumapili iliyopita tuliona ya kwamba mtu ambaye anafundishwa maneno ya watu ni mtu ambaye ni very dangerous, kwa sababu huyo mtu ni mtu ambaye hana lake, yeye hupromote wengine. Kwa hivyo kazi yake atakuwa ni promoter wa dini ya kwao. Ushawahi sikia mtu amekuwa mtu wa dini mpaka anasema mimi ni MPCA, mimi ni Mkatoliki damu? Ushawahi sikia watu aina ile? Ni watu ambao wamelishwa dini mpaka Badala waseme mimi ni mwana wa Mungu, wanajiitanisha na dini. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki hata siku moja ukajiitanisha na dini. Sitaki hata siku moja ukasema mimi ni wa GBF, mimi ni wa GCC Church. Mimi nataka ujiitanishe na Yesu kwa sababu yeye ndiye baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwana wa Mungu kuzaliwa. DNA yangu nimezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukitembelea katika kitabu cha Efeso 3 na ndipo tunaenda pale na tunataka tuangalie maandiko haya kwa ndani. Kuna mambo mengine ambapo Biblia inasema ya kwamba ni kama upanga. Maandiko ni kama upanga, inakatanga kuwili. Haleluya. Lakini watu hawapendi kukatwa. Niliwaambia Jumapili ya kwamba watu hawapendi kukatwa. Wanapenda kukaa vile walivyo. Halo? Mchungaji ama mtume kama mimi nikitoa mambo, panga ikikata huku na huku, wanaanza kuteta. Wanaanza kusema wewe, oh, lakini ni maandiko inakukata, sio mimi. Haleluya. Kitabu cha Efeso 3 mstari wa 7 inasema hivi. Wacha tuanze mstari wa 6. Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja. Haleluya. Hebu angalia aya hii, nataka tuirudie uielewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuanze 5 ndio tusikie utamu wake. Haleluya. Hatuna mbio. Tunataka kusikia utamu wa Biblia ikitufundisha. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Vizazi 42 kutoka Adamu hawakujulishwa ufunuo wa Injili ya neema ambayo tuko nayo ndani ya Kristo wakati ule. Lakini Injili hii imependezewa na Mungu kutufunulia sisi kupitia kwa manabii wake na mitume ili tukafundishe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kitabu cha Efeso 1 mpaka mstari wa 4 imetuambia kwamba siri hii ni lazima uwe msomaji wa maandiko ili uweze kuielewa. Na hivyo basi maandiko yakatuambia ili unaposoma, aliandika siri hii kwa maneno machache ili unaposoma uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kwamba kusoma maandiko ni jambo moja na kuelewa ni jambo lingine. Watu wengi husoma lakini hawaelewi. Na nikawapatia mfano ya kwamba katika Agano la Kale Yesu akizungumza na wanafunzi wake aliwaeleza kuhusu kifo chake, hawakumuelewa mpaka alipokufa akafufuka. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 45 akafungua kuelewa kwao. He opened their understanding ili waweze kumuelewa. Hivyo basi tukasema ya kwamba msomaji yeyote wa Biblia ni lazima aombe Mungu amsaidie kuelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba katika nyakati hizo Wayahudi mpaka leo wamefungwa macho, veil iko nayo. Wakati wanaposoma Taurati wamefungwa macho, lakini maandiko inasema ya kwamba wakati watakapomgeukia doctrine ya Kristo na kufa kwake, veil itatolewa. Kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tumekuwa na safari kubwa ya kuangalia maandiko. Hivyo basi Paulo anasema ya kwamba siri hii haikujulishwa vizazi hivyo, lakini inapendezea Mungu kujulisha wewe ambaye umeketi hapa siku ya leo, ili ukaelewe ukapatie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Asikiza. Napenda hii ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi na urithi mmoja, na wa mwili nasi mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake aliyo Iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mataifa, kitabu cha Efeso 2 ilituambia kwamba walikuwa mbali. Kuanzia kitabu cha Efeso 2:12 mpaka 15 tulisoma siku nyingine tukaona ya kwamba watu wa mataifa walikuwa hawajaunganishwa katika kuwa watu wa sheria. Maandiko ilituambia kwamba hawakuwa na nafasi katika sheria zilizotolewa na Musa pale Sinai. Lakini ukiingia 3, maandiko inasema ya kwamba Paulo anatuwekea kinaga ubaga. Nilikwambia kitabu cha Efeso ukitaka kukielewa kinazungumzianga sit, keti, simama, stand and walk, tembea. Inamaanisha kwamba anakufundisha jinsi ya kuketi ndani ya Kristo na kupumzika. Kitabu cha chapter 1, chapter 2 and chapter 3. Chapter 4 inakwambia kwa sababu sasa umejielewa, umepumzika ndani ya Kristo, simama. Kitabu cha chapter 5 and chapter 6 inakwambia tembea ukahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia kwamba kuelewa kitabu cha Efeso unahitaji kukisoma kuanzia chapter 1 mpaka chapter 6 ili ukielewe. Hivyo basi Paulo anasema ya kwamba kwa nini anasema ya kwamba watu wa mataifa ni warithi pamoja nasi? Kwa sababu analifaa kitabu cha Efeso 2 mstari wa 15, 14 na 15. Mahali alisema ya kwamba sisi tuliokuwa watu wa mataifa tumeletwa karibu, tumeunganishwa kuitwa wana, tumezaliwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mwana. Sema mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Wewe unafikiria mtoto wa Uhuru Kenyatta akienda kusema yeye ni mwana wa Kirata, anaenda hivyo? Sema mimi ni mtoto wa president. Impact yake akiingia hapa mtajua ni mtoto wa president. Hallelujah. Sasa wewe ni zaidi ya mtoto wa president. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mfano tu, yule ni kitu. Wewe uko zaidi, kwa sababu yeye inawezekana ni mlevi. Ana mali ya duniani lakini hana eternal life ile ambayo umebeba wewe. Hana uzima wa milele ambao umebeba. Hivyo basi Paulo anasema ya kwamba mataifa ni warithi. Sema mimi ni mrithi pamoja naye. Ni nini unarithi? Wewe ulirithi uzima wa milele ulioko ndani ya Kristo, umerithi. Wewe umerithi utakatifu ulioko ndani ya Kristo, umerithi. Wewe umerithi kuitwa mwana ndani ya Kristo. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Kile ambacho kilimfanya Yesu kuitwa Yesu ndicho kinakufanya wewe kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo unapaswa ukitembea, unatembea na shingo yako ikiwa juu, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ziko wapi? Wewe ni mtoto wa mfalme. Haijalishi hauna 10, hauna 100. Niliwaambia siku moja usiwe Mkristo wa kupelekwa na kiwallet hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ati wakati wallet yako imejaa ndio uko na furaha, wakati imeisha hauko. Usiwe Mkristo wa aina hiyo. Sisi hatukuokolewa na wokovu ambao unaoharibika. Tumeokolewa kwa damu ya thamani, kwa sababu sisi ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yake akasema tunaokolewa na vitu ambavyo haziwezi kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Haleluya. Anasema ya kwamba sisi ni warithi pamoja naye, alafu anasema wa urithi mmoja. Sisi ni wa urithi huo mmoja. Urithi gani? Ya kwamba kile kilimfanya Kristo kuwa Kristo ndicho kimekufanya wewe kuitwa mwana wa Mungu. Sikiza. Kitabu cha Waroma 8 mstari wa 10 na 11, 12. Kitabu cha Warumi. Nataka kukuonyesha mahali umeketi. Haleluya. Ukikosa kujijua mahali umeketi, kila idea ya dini ikikuja itakuwa inakupeleka vile ambavyo wanasema. Haleluya. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 10 na 11, 12. Sikiza.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Haleluya. Tunaangalia urithi ni nini. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Roho wake anakaa wapi? Hawatembelei. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wanasema kwamba Roho wa Mungu atutembelee. Hiyo ni nini? Hiyo tunaita information, maneno. Haleluya. Roho wa Mungu shuka, maneno ya watu hayo. Upako wa Mungu shuka, maneno ya watu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Upako wa Mungu shuka kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema kwamba sisi ni wa urithi mmoja. Urithi, urithi. Unaelewa urithi? Nakupa mfano na familia ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mzaliwa wa president wa kwanza wa nchi hii. Alipokufa kuna vitu alirithi kutoka kwa babake. Sasa baba yetu ni zaidi ya baba wa duniani. Ndio akasema ya kwamba kama nyinyi watoto wazazi mnawapatia watoto wenu vitu vilivyo nzuri, je, sembuse baba yenu wa mbinguni? Na ndio Jumapili nikawaambia kwamba sisi ni part ya familia ya Mungu. Yesu asifiwe. So wakati baba anaita familia, anaangalia watoto wake, wewe uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haukosi ndani. Akiangalia anaona Mama Florence yuko pale, ni mwana wangu huyu. Akiangalia Salama, Bwana Yesu asifiwe, ako ndani, ni mwana wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu ni mwana wangu, kuna kitu anapaswa kurithi. Urithi wangu ni wa Salama, urithi wangu ni wa Kareli, urithi wangu ni wa mama. Urithi wewe ni mrithi pamoja naye. Unapokea urithi mmoja sawa sawa na yeye. Na ndio maana yake akasema hapa ya kwamba ule Roho aliyemfufua Kristo kutoka wafu anakaa wapi? Ndani yako. Hakutembelei. Tembea Bwana, najua Bwana umetengeneza njia, umetengeneza. Mungu hatengenezagi njia, yeye ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye sio China. Haleluya. Tulisema ya kwamba I am the way, I am the truth, I am the life. Na wimbo wako nimesikia umesema kitu kama hiyo. Kweli ama si kweli? Umesema ya kwamba Yesu ndiye njia, si mtengenezaji wa njia. Yeye sio China construction. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maneno watu husema. Urithi ule umepokea ni mmoja na Kristo. Mahali alipo ndipo wewe uli. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo ulipo na yeye alipo mko kitu kimoja. Twin. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anaimba nitembelee Bwana, ama mwingine usikie akisema ya kwamba, unajua nyimbo nyingi zimeimbwa hapa ni nyimbo hazina miguu na mkia, ni nyimbo ambazo hazina ufunuo. Tunatoka kutoka kwa maneno tuingie kwenye ufunuo. Haleluya. Wimbo wako unaotunga next, usianze kuambia watu eti roho upako wa Mungu washuke. Usianze kumwambia roho anatembeleanga watu ati nasikia roho yuko mahali hapa. Hapana, hayukwangi roho wewe ni mzaliwa wa roho wa Mungu. Haleluya. Anasema tulipokea nini? Urithi pamoja naye. Urithi. Najaribu kudefine urithi ni nini. Siku moja kulikuwa na vijana wawili. Vijana wangapi? Mmoja yule mdogo akaenda kwa babake akamwambia, baba, nipe urithi. Nipe urithi.
Watu wengi hufikiria huyu kijana prodigal alikuwa mjinga, alikuwa mwerevu, alikuwa anajijua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hufikiria alikuwa mbaya. Mimi namfundishanga yule kijana alikuwa mwerevu kuliko yule mzee, kwa sababu tayari alikuwa anajua haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vijana wengine ambao kuna mtu kwa familia yako anasaidianga mgawie wa mali yote. Akaambiwa unataka urithi? Uko na uhakika? Mimi ni grown up. Mimi ni mtu mzima sasa. Nigawie mali yangu bana. Baba akamwambia, oh, wewe kijana mkubwa njoo here. Akawagawia wote. Maandiko inasema waligaiwa wote wawili. Si tuliona siku moja hapa ama si hapa? Ni hapa ama si mahali pengine? Wakagaiwa mali wote wawili. Tutakuja kuirevisit hiyo aya. Na kupatia tu kuelewa. Yule kijana walikuwa wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja, lakini kijana mdogo alielewa ana urithi. Halo? Ndio maandiko yanasema ya kwamba sisi ni warithi wa urithi mmoja. Si ni urithi mingi, tuko na urithi mmoja na wa mwili mmoja. Si hatuna miili mingi, tuko na mwili. Na ndio maana tunasema wewe ni kanisa na kichwa cha kanisa na Kristo ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So kichwa, wewe ni mwili. You are the body. Wewe ni mwili. Wewe ndio kanisa, lakini kichwa ni nani? Ni Kristo. Yeye ndiye mwenye kanisa. Hallelujah. So sasa wewe ni wa mwili mmoja. Hakuna miili mingi. Ndio nikawaambia ya kwamba kitabu cha Waefeso 4 mahali tulisoma katika ibada ya Kiingereza ya kwamba sote tunapaswa kutayarisha watu tuwe katika ule umoja wa urithi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapa inasema ya kwamba napenda hii da ahadi washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Tunarithi kwa njia gani? Ya Injili. Kwa hivyo Injili inabeba vitu vingi. Sikiza, Injili si kuhusu vile unaenda kupewa gari. Nikamwambia hapa Injili sio kuhusu vitu vya duniani. Sitaki nirudie hiyo sana kwa sababu nilikuwa nimewaambia tena. Bwana Yesu asifiwe. Injili sio vile watu wameponywa. Injili nikawaambia kitabu cha Wakorintho wa pili 15:1-4 inatuambia Injili ni kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So katika hiyo Injili ndiko tunarithi. Hivyo basi Injili imebeba utajiri. Haleluya. Injili inabeba nini? Utajiri. Sikiza mstari wa 7. Sitaki nikae hapo kwa sababu tulisha define Injili katika mafundisho yaliyopita. Injili hiyo ambayo nalifanywa muhuduma wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopokea kwa kadri ya utendaji wa uwezo wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Haleluya. Utajiri usiofanya nini? Utajiri wa Uhuru Kenyatta unaweza pimika. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia auditors, wata audit watajua Uhuru Kenyatta is worth how much money. Kwa hivyo huo si utajiri. Maandiko inatuambia hapa kupitia kwa Injili ndiko tunajulishwa kuhusu utajiri usiofanya nini? Wewe unafikiria utajiri usiopimika ni utajiri kiasi gani? Ni kama wewe saa hii upatiwe bilioni B. Wacha nitumie jina trilioni 1. Uambiwe uhesabu ukiwa peke yako. Unajua pesa trilioni 1 inajaa hii room, hizi room kama hizi 4. Yeah, trilioni. Room kama hii imejaa vizuri mpaka juu 4. Uambiwe uhesabu moja moja, uniambie utahesabu mpaka lini? 1000 moja. Najaribu kukuleta karibu katika vitu vya kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. So utajiri ulio nao ndani yako hauna kipimo, kwa sababu hatimaye unaweza kuhesabu hizo mpaka zikafika ulivyo inapimika. So wewe ni zaidi.
Ya hilo. Haleluya. Lakini mapokeo ya wanadamu inakwambiaje? Inakwambia ya kwamba baraka ni gari, baraka ni kuwa na mke mzuri, baraka ni kuwa na vitu zile. Na nikawaambia hapa, mtu yeyote ambaye anakuelekeza kwa baraka kama gari, baraka kama vitu, sio mchungaji. Hapaswi kuwa mchungaji wako. Sasa niliwaambia ni Jumapili iliyopita niliwaambia hapa. Hapaswi na kwanza hata harufu yake. Kwa nini? Anakuelekeza kwa vitu vya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikikuhubiria gari ambayo itapata accident, nikuhubiria kuhusu nyumba inaweza chomeka na moto, inapimika hiyo. Haleluya. Lakini utajiri ambao uliopokea ndani ya Kristo ni utajiri usiopimika. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, unapokea kwa njia ya nini? Ya Injili. Anasema ya kwamba alipewa neema kuihubiri utajiri huu. Kwa hivyo inahitaji, inagharimu neema ya Mungu kuweza kuhubiri utajiri huu. Tukaona ya kwamba kila kitu kinafanya iitwe utajiri. Ndio tunaingia katika kitabu cha Petero wa kwanza. Petero wa kwanza. Tukaona ya kwamba Wakorintho wa kwanza 1:1-5. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sosthene ndugu yenu, kwa kanisa langu lililoko Korintho, kanisa la Mungu. Asante. Kanisa si langu, la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Adaini majina matatu kama Biblia ni yako. Wale watu walioko Korintho ambao ni kanisa la Mungu wametakaswa katika Kristo na walioitwa, kwa hivyo wote wameitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kasema ya kwamba Paulo anafunua kuhusu utajiri ambao tuliopokea, ambao ni wa kutakaswa, ambao ni wa kukubalika, ambao pia ni wa waliotakaswa katika Yesu Kristo na ambao ni una mwito, walioitwa wawe watakatifu. So utajiri ambao unaozungumziwa mahali hapa na Paulo ni utajiri ambao si wa vitu vya kuonekana. Haleluya. Na hapo tukaangalia kutakaswa. Halo? Kutakaswa. Tukaona katika Agano la Kale watu walitakaswa na damu ya ng'ombe. Lakini katika Agano Jipya watu wanatakaswa kwa jina na kwa jina la Yesu peke yake. Tukasoma hiyo tukaona ya kwamba watu wengi ambao walioko duniani hii hawajawahi kubali ya kwamba wametakaswa kulingana na mapokeo ya wanadamu. Huwa wanajitakasa kila siku ya Jumapili. Ukiingia kwa ule mlango, jambo la kwanza, Baba ninaomba unitakase, naomba Baba unioshe, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako, mimi unajua ni kama mdudu nini. Mambo, historia nyingi ambazo Baba akiangalia hivi anashangaa, yani bado hamjaelewa utajiri ambao ulioko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ndani ya Kristo tumetakaswa, na hatukuwatakaswa tu, maandiko imetuambia tulioshwa. Haleluya. Si tumesoma hiyo? Ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 ama? Ha? Tulikuwa tumesoma hiyo, si ndio? Ha? Ni Wakorintho wa kwanza. Si ndio? Tusome na Kiswahili, si ndio? 6:11, si ndio? Hebu sikie.
Haleluya. Mimi nawapenda. Naona mmekuwa watu wa maandiko. Wala wevi, wala watamaniao, wala walevi, wevi, walevi, watamaniao, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Hiyo ni tabia wa watu wenye giza. Wevi, walafi, walevi, sawa sawa. Tukasema ya kwamba sisi tulipopokea Kristo tulihamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza tukaingizwa katika ufalme wa mwana. Tukasema ya kwamba mambo ya ulevi na ulavi na unini, hiyo ni mambo ya mwili ambao bado haujampokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa hao watu hawawezi kujitakasa, kwa sababu kama wako na nguvu ya kujitakasa basi damu ya Yesu ilikuwa ni bure. Wanahitaji extra mile. Unajua ndio maana yake kitabu cha hiyo mtaandika cha Isaya 1:18 sana, njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, nitaziosha ziwe nyeupe kama sufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu ama Mungu anaita kikao, kikao chake ni kati yake na wenye dhambi. Lakini dini ilipokuja ilikuambia kwamba mtu mtakatifu hapaswi kuandamana na watu wenye dhambi. Sasa watahubiriwa na nani? Ni jukumu lako uingie kwa baa, wapate wakikunywa, usimame hapo na Biblia. Waambie rafiki zangu, haleluya, nimewaletea habari njema. Yaani hivi mnavyokunywa pombe hivi mmeshangilia. Maandiko inasema ya kwamba ndiyo tabia hizo mko nazo kwa sababu mko na mwili wa kale. Lakini mmesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnavyojiona wachafu, Mungu anawaona mkiwa watu wa maana. Mtakapompokea Kristo mnapokea uzima wa milele. Hiyo ndio mmekosa, zawadi ya uzima wa milele. Sio kwenda kuambia nyinyi walevi, nyinyi mtapotea kwa sababu ya mambo yenu, mtapotea milele. Sasa wewe sio mhubiri, wewe ni judge. You are the judge. Unaenda kujaji watu. Bwana Yesu asifiwe. So your ministry must be different. Lazima huduma yako iwe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakienda kuwahukumu watu, wewe unaenda kuwapatia mwangaza. Haleluya. So kwa sababu wewe umetakaswa. Hebu sikiza. Tuko hapo? Tuko wapi? Mbona neno ngapi tuko pamoja? Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamaniao, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mulikuwa watu wa namna hii. Kwa hivyo wale waliokokuwa katika ndani ya hiyo kanisa, kuna wengine walikuwa na hiyo tabia lakini ikaisha. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba ukikuja kwa Kristo unakuja jinsi ulivyo, lakini haubaki vile ulivyokuwa.
Amen.
Kuna transformation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake Paulo anasema na baadhi yenu mlikuwa. Hajasema mpo. Na unakumbuka hii kanisa gani anawaambia hivyo? Hii kanisa ilikuwa na mambo hii. Hii ndio kanisa mpaka waliambiwa wasikate nywele. Hii kanisa ni ile ilikuwa hata mtu anachukua mke wa mama mkwe wanaoana. Hii kanisa, na lakini aliwaita nini? Watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliwaita watakatifu wa Mungu? Ili awalete karibu aweze kuwafundisha kuhusu siri ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio strategy ya kuhubiria mtu ambaye anayejiona hafai. Lakini unapoenda kumgongelea nyundo, mwenyewe anajielewa hafai. Hata maombi yake ukimsikiza utasikiza utajua hajielewi. Alafu wewe uende kumgongelea, kumkumbusha vile anajielewa. Kazi yako si kumueleza vile alivyo, yani si kumueleza kuhusu weakness zake, ni kumueleza vile Yesu alimfanyia.
Amen.
Unaelewa sasa? Ndio maana tukienda door to door, usiingie kwanza kumwambia, vile unakaa wewe ukai kama utaenda mbinguni. Yaani unakunywa hii zote. Unavuta sigara mingi namna hii. Haki wewe ni Mungu atakusaidia. Hiyo si mahubiri. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10, 11, 12 ilituambia ya kwamba wakati Yesu alikufa msalabani aliwakufia watu wao, hata walevi, hata wevi, hata wafiraji, hao watu wote washafiriwa tayari. Yesu harudi tena kufilia hao, walishafiriwa tayari. Na tukaona kitabu cha Musa cha Matendo ya Mitume 13:38 ya kwamba kile kitu kilichopatikana kwa kufa kwa Yesu ni msamaha wa dhambi. Kwa hivyo pia wao wamesamehewa, ni vile hawajui. So ni kazi yako kama mtu huduma kwenda kuwaeleza zawadi waliopewa, utajiri ambao tumerithi sawasawa pamoja na Kristo. Haleluya. Sema mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hapa chini. Inasema au hamjui ya kuwa, tuko mstari wa 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mtaoshwa. Ha? Imesemaje? Mama, hiyo lugha yako ya Kigiriama inasema? Tusomee hiyo lugha ya Kigiriama. Tumeimisi sana. Mstari wa 11.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa kwanza 6:11. Inasema lakini mtaoshwa ama muli. Unajua wakati unaposoma Biblia ni vizuri kuangalia kitu kinaitwa tenses. Is it past tense? Is it present tense or futuristic tense? Praise the living God.
Amen.
Inasema muli ama muta. Hiyo yako ya Kiingereza inasemaje?
And such were some of you, but you were washed.
You were or you are going to. You were. You were washed. Yako inasemaje?
And that is what some of you were, but you were washed.
You were washed ama you are going to be washed.
You were washed.
Past. Yako inasemaje mama?
11. Angine kahi zenu mwere ndo murizho, ela vivi mwageswa dhambi zenu mukitengwa kadha kwa kazi ya Mulungu na
Aha. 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 Mukuoshwa ni is it
Mwageswa.
mwageswa?
Past.
Eh?
Past. Mwageswa.
Mwageswa.
mukihendwa ahali
Oh, goja. So wakati mtu anaokoka anaenda kuoshwa ama anaendelea kuosha ama alioshwa?
alioshwa.
Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapokuja kwa maombi unasema kwamba Baba nioshe sasa, inamaanisha wewe ni ignorant. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa sasa? Mafundisho ya uongo ilipokuja inakwambia kwamba wewe bado haujastahili na haujaosheka bado. Na ndio nikawaambia Jumapili iliyopita ya kwamba dini ni ofisi ya watu kujisikia ni wenye dhambi kila wakati. Hivyo basi mpaka mahubiri inayohubiriwa kwa Jumapili kama ya leo, wengi hawajahubiri watu kuwapea watu uzima, wanahubiria watu kuwaeleza makosa yao. Wengine wiki hii kuna wengine ambao ni wameingia hapa, wengine hapa wanamkufuru Roho. Sasa Roho anakufuriwa na dhambi. Kama Mungu mwenyewe anaita mwenye dhambi akae naye kwa meza, na Isaya alionyeshwa anamuita akae naye kwa meza na hawezi kumkufuru. Mafundisho ya uongo ilipoingia ikakita kwenye kanisa miaka mingi iliyopita, lakini watu wamezoelea kuona hiyo mafundisho kama ni ya kweli, lakini hakuna ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu injili inahubiriwa na mtu mwenye suti kubwa, gari kubwa, haifanyi kuwa ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa sababu injili inahubiriwa na mtu mzee amekaa kwenye dini kwa miaka mingi, haifanyi kuwa ya kweli. Kile kitu kinafanya kitu kuwa injili kuwa ya kweli ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaja wakatuambia kwamba unapoingia kwenye madhabahu haya, madhabahu gani?
Msirukaruke hapa ovyo ovyo. Hapa ndipo Mungu anakaa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17, 22 mpaka 24. Sikiza. Hiyo ya Korintho usifunike, tunakuja hapo. Bado tunaangalia hapo, mlioshwa, mlioshwa. Ule aliyewaosha anakaa wapi? Sikiza sasa. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 22. Sikiza. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Adhani jina dini na kutafakari. Okay? Kwa hivyo walikuwa watu wa nini? Wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kwa sababu nilipokuwa napita huko na huko na kuyaona mambo haya ya ibada yenu. Ibada si ya Paulo, anasema ibada ya nani? Yenu. Naliona madhabahu yaliyoandikwa maneno haya haya kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari yake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alienda kwa watu wenye dini ambao ukitaka kuelewa mtu ni wa dini, angalia ibada yake inakaa vipi. Paulo aliangalia tu ibada yao. Anasema nilipokuwa ninaangalia ibada yenu, utaratibu wa ibada yenu, niliona udini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nilipokuwa nachungulia zaidi mahali madhabahu hiko, niliangalia na nikaona huwa mnaabudu Mungu msiyemjua. Dangerous. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuabudu Mungu ambaye hujui. Na watu wengi wanaenda kwa dini za watu na kuabudu kule na hawajui huyo mtu ako connected na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu anaangusha pepo si kumaanisha ameokoka. Kwa sababu mtu anafanya muujiza si kumaanisha ameokoka. Hata mganga alifanya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kizazi hiki kimezoea kufuata miujiza. We, Musa alipofika Egypt alitoa nyoka. Na wale wengine wakatoa nyoka. Wote wawili walitoa nyoka?
Watatu.
Si wote wawili walitoa nyoka? Ha? Kwa hivyo kutoa nyoka si kumaanisha uko na ibada ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mganga hufanya nini? Hutoa nyoka. Wanapokuja kwa Simoni aliyekuwa anatoa watu mapepo, kitabu cha Matendo ya Mitume 8, alikuwa anafanya miujiza kwa spirit tofauti. Na ndio maana yake kama wewe ni mtu haujasoma Biblia, unafuata maneno ya watu. Tunahama kutoka kwenye maneno na kuingia kwenye ibada halisi ya rohoni. Haleluya. Kutoka kwenye maneno kwa ufunuo, alafu kuingia kwa ufunuo. Haleluya. Kutoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru ya Kristo. Kutoka kwenye uongo na kuingia katika ukweli ambaye ni Yesu Kristo. So ibada kulingana na vile ilivyo, wewe kama unaelewa Injili kama Paulo, utaelewa hii ibada ni ya ukweli ama ni ya uongo. Paulo alichungulia akaona, oh, hii hao watu wako mbali. Hawa majamaa wamejitolea kwa dini. Wanafanya dini, wanafanya kila kitu vizuri katika kujitolea kwenye mali na hali na mali. Watu kujitolea hali na mali kwenye dini haifanyi hiyo dini kuwa ya kweli. Sema amen. Watu kujitolea kwa kwaya na kuvaa uniform nzuri ambayo inaonekana haifanyi hiyo kuwa dini ya kweli. Haleluya. Watu kukaa kwenye dini kwa mpangilio mzuri na kwenye vinanda kuchezwa vizuri haifanyi kuwa dini ya kweli. Dini ya kweli ni kumjua Kristo kama tegemeo lako, Kristo kama zawadi yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengi wameokoka, hawaokoki, wanafuata dini wakapata benefit, wazikwe vizuri, waoe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nafurahi kwa sababu wewe umekuja ili usome. Haleluya. Niliambiwa heri tukae watu 5, 10, 12 ambao wana ufunuo kuliko watu 200 ambao ni ignorant. Sijui kama umenishika vizuri.
Yaani tukae watu 10, 15 ambao ni watu ambao wamejawa na ufunuo wa Kristo, kuliko tuwe watu 1000, 200, 100 ambao wamejawa na upumbavu, maneno ya watu kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kumjua Kristo tutachange mji wa Kilifi ukuje katika ufunuo wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikiza vile aliwaambia. Mimi ninapenda mtu anisomee hapo chini. Tulikuwa tumefika mstari wa ngapi? 22. Tuko kitabu cha Matendo ya Mitume 17. Hapo chini tumemalizia, inasemaje? Alipoona aliwaambia kwamba nyinyi mnaabudu kile ambacho hamkijui, lakini mimi ninaabudu yule Mungu najua, na nyinyi yule Mungu ambaye mnaabudu mimi namjua. Adai jina kujua. Tofauti yao na Paulo ilikuwa ni nini? Kujua. Wao wanaabudu mtu ambaye hawajui, lakini Paulo anaabudu Mungu anayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema katika wakati uliopita kitabu cha Efeso 3 ya kwamba kujua ufunuo wa Kristo na kujua Kristo hakuji kwa njia ya maombi. Kumjua Kristo hakuji kwa njia ya kufunga. Kumjua Kristo hakuji kwa njia ya kuja kanisani mapema na kutoa mafungu ya kumi. Kujua Kristo kunakuja kwa njia yako kusoma maandiko na kupata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mtoaji mzuri wa fungu la kumi lakini hauna ufunuo. Unaweza kuwa mtoaji mzuri wa sadaka na kufunga lakini hauna ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Hadi nikakwambia siku moja, heri ukae usome Biblia mara 5 kwa wiki, masaa mawili mawili, na usiombe hata mara moja. Umesikia vile nimesema? Heri usome Biblia masaa mawili mawili siku 5 kwa wiki na usiombe hata mara moja, kwa sababu unaposoma unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaposoma unafanya nini?
Naomba.
Kwa sababu kusoma Biblia ndiko unapata ufunuo, na ufunuo, kuomba si kukaa mahali na kujiseti kimaombi. Unajua dini ilikuja ikakwambia ya kwamba kuomba lazima ujiseti, yaani kuna possession ya maombi. Hiyo ni dini ilikwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muumini wa Kristo ambaye ameokolewa na Kristo, ambaye anajua Kristo, yeye maombi kwake ni lifestyle. Na ndio Paulo akasema pray without ceasing. Yaani hakumaanisha muwe mnaomba saa 9 usiku. Alikuwa anamaanisha every time is time of prayer. Even when you are working, unauza, you are praying. Namwambia Mungu, yule mtu vile anavyokaa, ninamwombea Mungu umpatie ufunuo aweze kufunguka mawazo. Unamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia mtu mwingine ameingia kwa gari, labda ako na shida, unamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia mtu mwingine hivi, kwa sababu wewe lifestyle, yani kuomba kwako si masaa. Lakini dini ilikuja, wengine wametolewa mpaka kitu ya kushika hivi ya maombi. Kuna vitu wanahesabu hivi, wanaomba nayo. Hiyo ni dini. Alafu wanaomba Mungu ambaye hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Dini ni mbaya kuliko shetani. Umesikia vile nimesema?
Amen.
Dini ni mbaya kuliko shetani. Hebu nikwambie, kuna tofauti ya dini na kanisa. Unajua labda mmechanganyikiwa ni nini nazungumzia hapa. Kuna tofauti ya kanisa na nini? Na dini.
Amen.
Dini ni setup ya watu ambao wamepewa kasumba na watu wakatengeneza kitu inakaribiana na kanisa.
Amen.
So wewe hauwezi kuelewa kama ni kanisa ama ni dini kama hauna ufunuo. Umeelewa vile nimesema?
Amen.
Ukiingia huko wanataja Yesu, ukiingia huko wanaimba nyimbo, lakini iko too close kuwa church. Lakini si kanisa, ni nini? Ni dini. Kanisa ni nini? Kanisa ni mwili wa Kristo.
Amen.
Kanisa la Kristo halina siku ya kuabudu. Kanisa la Kristo halina masaa ya maombi, kila masaa ni masaa ya maombi. Kanisa la Kristo kila siku ni siku ya ibada na masaa ni masaa ya ibada. Niliwaambia kwamba sisi we are not Sunday worshipers, we are Christ worshipers.
Sio kama mlilishika vizuri.
Amen.
Lakini dini ilipokuambia, niliwaambia hapa siku moja nikawaambia walipanga wakasema ya kwamba siku ya Jumapili ndio tunavaa linda ile mzuri na viatu. Dini ndio ilikwambia hivyo. Kila siku ni siku ya kuvaa vizuri.
Amen.
Usiweke nguo yako ikaozea kwa nyumba mpaka Sunday ndio utaenda kuvaa ukienda kanisani. Vaa! Kila siku ni siku ya ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukienda kazini, vaa suti yako vizuri, nyonga, kwa sababu uko kwa ibada. Haleluya.
Amen.
Lakini kasumba ya dini, na ndio maanake ni ngumu sana kutoa kasumba ya dini kuliko kudanganya mtu. Na ndio naona watu wengi saa hii wanadanganywa urahisi kuliko kutoa kile walichodanganywa nacho. Ni ngumu. Sababu kile ambacho kinamfanya akae pale anaona kama ndio ukweli, lakini hakuna. Nikianza kufanya miujiza na nini hapa, hii kanisa itajaa, tutabomoa kule nyuma, kwa sababu watu wanataka miujiza. Hawaokoki, wanataka nini? Siku moja niliona juzi hii wiki tu nimeona meza moja imechorwa sanitizer, mtu mmoja anauza sanitizer na nini? Anauza sanitizer na anavaa na mask. Alafu mtu mwingine ana meza ameandika hapo, kwa imani unapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Watu wengi wamepiga laini kwa sanitizer. Haleluya. Kwa sababu hapa hakuna, na siwalaumu kwa nini? Ni kwa sababu wale waliotangulia waliharibu injili. Kila mtu anasema ya kwamba tunahubiri ili tupokee pesa, tunahubiri ili tupate mali, kwa sababu hivyo ndivyo watu waliwekwa setup yao na dini. Dini iliharibu injili kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Uliza huyu rafiki yangu, nikikuja kule mtaani huwa anachukua sadaka. Lakini watu wanasemaje? Kuna mtu mwingine mchungaji alikuja hapa alichukua sadaka, mbona wewe huchukuangi? Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa na kasumba ya kwamba tunaingia kwa huduma ndio tupate pesa. Wrong information, wrong doctrine. Hallelujah.
Amen.
So Paulo anawaambia tunawaangalia kwa macho, tunaona. Hebu sikiza vile anawaambia mstari wa hey. Hallelujah. Bwana Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mstari wa ngapi? Nione kama tuko pamoja.
Umeanza 22.
Ah?
Umeanza 22.
17 tuko 20 na ngapi? Mungu aliyeufanya 24, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa na mikono. Sema amen.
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 Mungu hakai hapa kwenye hili madhabahu. Hili madhabahu Mungu hakai hapa. Mungu amefanya makao ndani yako. Sema amen. Roho wa Mungu amefanya makao ndani yako, si hapa. Hata ukiweka sadaka 2000 hapa, nitaenda nikule na watoto wangu kuku. Sema amen.
Amen.
Kama mchungaji. Lakini si Mungu atakuwa anakula, ni nani? Mchungaji. Na kuweka hapa hakutakufanya 2000 zipatikane kesho kwa mfuko yako, lazima ukafanye kazi.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Lazima ukafanye nini? Ukiwekelea 2000 hapa leo, nitachukua nikakule kuku na watoto wangu. Kesho ukikaa kwa nyumba mpaka jioni hazitakuja.
Amen.
Amen.
Haleluya. Si mimi nakwambia ukweli.
Amen.
Amen.
Hazitafanya nini?
Hazitakuja kazi
Lazima urauke ukafanya nini? Alafu Jumapili ulete elfu zingine ngapi?
hili.
Nikule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ninatoa neno. Si ninatoa neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mmekasirika?
Ah, tuko sawa.
Lakini maandiko yanasema asiyefanya kazi asile. Si ni kweli?
Amen.
Alafu ikasema kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yako, si kazi ya maombi yako.
Amen.
Kwa hivyo kwenye haya madhabahu haya Mungu hakai hapa. Maandiko yanasema ya kwamba yeye aliumba mbingu na nchi. Hakai wapi?
Hakai duniani, mbinguni,
Anakaa wapi? Kulingana na na watu vile wanasema, wanasemanga anakaa wapi?
duniani kwenye madhabahu.
Kwenye madhabahu gani?
Na inafungwa. Kuna wengine hata wanafunga kabisa hapa, wanaweka curtain. Yaani wako katika Old Testament rituals zile za Aaron, ya kwamba hapa ni pale madhabahu, hapa ni pale most holy place. Hata kunawekwa kufuli. Wengine wamejenga kabisa na waya na wakaweka gate. Mnaonaga kwa TV. Wengine wameweka mpaka gate kabisa. Ile gate ni ya mchungaji peke yake, anaingia hapo juu. Yeye ndiye kuhani mkuu.
Sababu wengine
Upuzi na uganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa ninawaambia ukweli. Sikiza, hapa tumeinua juu ili mtu mfupi aonekane kule, si eti kwa sababu Mungu anakaa hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa hapo? Lakini kulingana na maneno inasemanga aje? Hapa ni pale matakatifu. Ukiwekelea sadaka yako hapa, wengine wanasimama hapa wanasema unaleta sadaka chini ya miguu ya mitume, unapokea nini?
Pako pako baraka,
Upa? Unapokea nini ingine?
pesa,
Baraka, pesa, nini? Wewe uone hiyo ni wizi?
magari, magorofa,
Wewe uone ni wizi?
wezi.
Eh? Nikuulize swali. Kama mwenye hajaamini anapata gari, ghorofa, hizo vitu bila kuweka kwa chini ya mchungaji, na yeye hajaamini, hajaokoka na anapata.
Mungu anatoa wapi?
Eh? Kuhusu wewe ambaye unamjua Mungu, wacha nikwambie, ndio maana yake kanisani tuko na watu maskini kwa sababu akili zao ni maskini.
Pesa yote napeleka kwa mchungaji,
Pesa yote ni kwa mchungaji.
yeye anajenga na
Mimi ninakwambianga ukweli ya kwamba ukitaka kunipa sadaka ama suti, nipe kama mwalimu wako, lakini si ufikirie eti kwa sababu utapata baraka. Haleluya.
Amen.
Baraka haupati kwa njia ya kunipea suti. Baraka ulipata wakati ulipompokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Hizo zingine ni vitu vya duniani, hizo si baraka. Kwa sababu kama ni baraka basi hata Waislamu wana manyumba, wana nini, wana magari hata makubwa kuliko hata wale wameokoka. Sasa tukisema baraka ni vitu, basi si huyu Yesu wetu ni maskini kuliko wao. Halo.
Amen.
Ndio nikasema kulingana na maneno ya watu wanasema baraka ni mali ya duniani, lakini kulingana na ufunuo baraka ni kuwa na Kristo ndani ya maisha yako. Kwa sababu kuwa na baraka ni kuwa na uzima wa milele ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
So hakai hapa. Hakai wapi? Sikiza hii. Turudi katika kitabu cha Wakorintho 6. Anasema hivi: wao watu walevi, wafiraji, nini, waabudu sanamu hawataingia. Ni kwa nini hawataingia? Hawa hawapatikani ndani ya wale ambao wameokoka. Kile kitu kinafanya wasiingie ni kwa sababu hawatamwamini Kristo waokolewe mwili wa matendo yale. Haleluya.
Amen.
Kama hawatamwamini Kristo wakombolewe kutoka kwa mwili wa matendo hayo ya matendo mafu, sasa wataingiaje katika uzima wa milele? Na kuingia kwa uzima wa milele ni kumwamini Kristo. Umenielewa? Sikiza, kulingana na maneno ya watu na maneno ya watu ambao wanajiita wa dini, wanasema ya kwamba uzima wa milele tunaenda kupata mbinguni. Sikiza, uzima wa milele hatupati mbinguni, tunapata hapa duniani. Yohana wa kwanza 2. Acha tulifaa hiyo verse kwa sababu ya mgeni. Najua mgeni leo kuna mgeni ametutembelea. Sema amen. Na kanisa lina wageni, usicheze nalo. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 10. Kama umefika pale soma. Najua dini ilikuja ikaharibu watu mawazo. Kila mtu anataka kuokoka ndio aende mbinguni. Hakuna kwenda mbinguni, mbinguni tunaipata hapa duniani. Kile kitu kinafanya Yesu arudi mara ya pili, harudi ili twende mbinguni, anarudi ili atubadilishe miili ya kufa ndio tupokee mwili usio wa kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 10. Yeye amwaminie mwana. Sikiza, acha tuanze 9. Kisha wako acha tuanze tu 10 kwa sababu huko juu nitaongea mambo mengi. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakumwamini huo ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima Alitupa ama ametupa ama anaenda kutupa?
Alitupa.
Ali? Kwa hivyo uzima tunaenda kupama ama tukupata ama tunao?
Tunao, tulipewa.
Alitupa nini? Uzima wa milele, na uzima huu haumo ndani ya gari, na uzima huu haumo ndani ya maombi yako mengi, na uzima huu hauko katika kutoa fungu la kumi, na uzima huu hauko katika vitu vya duniani. Uzima huu umo ndani ya mwanawe.
Amen.
Kwa hivyo kupokea mwana ni kupokea uzima wa milele. Na ndio maana Paulo akasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza ya kwamba hawa majamaa wanahitaji kumwamini Kristo, kwa sababu wasipomwamini Kristo hawa majamaa watakuwa na shida, kwa sababu hivyo hawataingia kwenye uzima, kwa sababu kuamini Kristo ndio kuingia kwenye nini? Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ninao uzima wa milele. Mimi ninao uzima wa milele. Sauti, mimi ninao uzima wa milele. Wewe sio mtafutaji wa uzima wa milele, uko nao. Tenses. Kitu kinaitwa tenses. Tenses na Kiswahili ni nyakati. Haleluya. Tunasoma kitabu gani? Wacha, hiyo ni reference. Sasa nilikuwa nataka kujua kama tuko pamoja. Hiyo ilikuwa ni reference. Tuko kitabu cha Wakorintho wa ngapi?
Wa kwanza
Ngapi? 6. Tuko mstari wa ngapi sasa?
6:11.
Sikiza sasa. Wala wevi, wala wa matamanio, wala watu walevi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mulioshwa, lakini mulitakaswa, lakini mulihesabiwa haki. Hizo muli zinaonyesha tulishapata ama tunaenda kupata. Mulioshwa, mulitakaswa, mulihesabiwa haki. Sema haleluya.
Amen.
Wewe umehesabiwa haki si kwa ajili ya matendo yako mazuri. Wewe umehesabiwa kuwa umeoshwa si kwa sababu unafanya mambo mazuri. Wewe umeitwa mrithi kwa sababu ya Kristo.
Amen.
Hiyo ndio urithi wa utajiri ambao unaozungumzia kwenye kitabu cha Efeso 3. Si mnakumbuka mahali tumetoka?
Amen.
Eh? Huo ndio urithi anazungumzia kitabu cha Efeso 3:7 kuendelea pale. Anasema ya kwamba sisi tuko pamoja naye, tunarithi urithi mmoja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma.
Amen.
Sema mimi ni mrithi wa uzima wa milele.
Ni mrithi wa uzima wa milele.
Mimi ni mrithi wa haki ya Mungu, utakatifu wa Mungu, usamaha wa dhambi.
Wa haki ya utakatifu wa msamaha wa dhambi.
Mimi ni mwana.
Mimi ni mwana
Mulioshwa, mulitakaswa na mmehesabiwa haki wapi?
wa Kristo.
Katika jina lake Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Hamuhesabiwi haki na kuhesabiwa na kuoshwa kwenye mabatizo ya Yohana wa maji ya kupelekwa mtoni.
Amen.
Mlioshwa, kuoshwa, kutakaswa wapi?
Ndani ya Kristo
Kwa jina. Enendeni mkaihubiri Injili, yeyote aaminie na abatizwe katika jina.
la Yesu.
Habatizwi kwenye nini? Ubatizo wa maji. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Unajua hawa watu wenye dini ndio walileta ubatizo kama ni njia ya kuokoka. Mtu anakaa kanisani hajisikii kama amekamilika mpaka apelekwe kwenye maji. Watu ambao ni wa huduma ya kuona, hao hawahitaji imani. Maji haihitaji imani, inahitaji kutumbukia. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji maji, unahitaji imani kuingia kwa maji.
Kumbukia
Mimi nashukuru sana kwa yule mwizi aliyekuwa msalabani na Yesu. Alikuwa mwizi. Na hii kitabu imesema wezi hawataingia. Na huyu aliyekuwa na Yesu pale msalabani alikuwa nini? Mwizi.
mwizi
Huyu mwizi alirithi ufalme au hakurithi?
alirithi
Alipelekwa kubatizwa na Yohana wapi?
kwa kubatizwa.
Bwana Yesu asifiwe. Dini ni mchanganyiko wa mafundisho mapotovu na mingine inakaribiana na ukweli.
99% ni uongo, 1% inakaa ni ukweli. Ukimix hivi unafikiria ni ukweli, kama wewe si msomaji wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, lakini si Yesu alibatiza si baada ya hapo kuna watu ndio walibatizwa. Walibatizwa. Filipo alibatiza mtu, kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Acts of Apostle, alibatiza mtu kwenye maji. Lakini ni nani aliitisha ubatizo? Ni Filipo alimbatiza ama yeye ndiye aliitisha ubatizo?
Filipo alimbatiza. Filipo alimbatiza.
Nani aliitisha ubatizo? Nani alipanga abatizwe? Matendo ya Mitume 9 mstari wa 30. Nani alisema abatizwe? Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8, samahani. Aha, sikia hii. Kuanzia 27, hatutaki 27 sana. Tunataka tuanze mstari wa 30. Roho 29. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari lile ukashikane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelewa maneno hayo unayosoma? Kumbuka tumesema ufunuo unakuja kwa ajili ya kufanya nini? Kusoma. Sawa? Akamuuliza, je, unayaelewa mambo hayo unayosoma? Kwa sababu unaweza soma na ukashindwa kuelewa. Wacha tuone kama aliposoma alielewa. Okay? Okay, tuone. Aha. Akamsema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Bwana Yesu asifiwe. Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Kwa nini alimsihi Filipo aketi? Kwa sababu Filipo alikuwa na ufunuo wa maandiko. Sio kila mtu anashika mikrofoni ambaye ana ufunuo wa maandiko. Wengine ni kama huyu Kushi, wanasoma lakini hawaelewi. Na hapo ndipo Yesu akawaambia kwamba kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wanadumbukia wapi? Hakuwa anazungumzia kipofu wa kuona na hii macho, alikuwa anazungumzia spiritual blind. Sasa kama kiongozi wako wa dini ni kipofu, akikuja kwa hapa anaona, akisoma mambo ya kipofu anaona kipofu ya kuona, badala aone mambo ya rohoni. Huyo ni mtu ambaye anapaswa kuwa mwalimu wa kiroho. Huyu ni mtu wa vitu vya kuonekana. Huyo ni mtu anadili na ubatizo wa kuonekana, mafuta ya anointing inaonekana, kuombea maji ya kupatia ukanywe nyumbani, mganga. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, umeelewa? Akamwambia, mimi siwezi elewa mpaka nipate mtu wa kuniongoza. Alafu jamaa akaingia akaketi. Mimi napenda huyu jamaa. Akamtolea ufunuo. Sikiza ufunuo. Haleluya. Huyu jamaa Filipo alikuwa jamaa, na Filipo alikuwa mwinjilisti mkali. Hebu sikiza, basi Filipo akaenda mbio. 31 akasema, nitawezaje? 32 na fungu la maandiko alilolisoma ni hili, kitabu cha Isaya ndio hicho alisoma. Aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo na kama vile mwanakondoo alivyokimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake katika kujidhihiri kwake. Hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayenieleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. 34. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari yake mwenyewe au ni mtu mwingine? Unaona alikuwa haelewi. Ha? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Hakuanza kumhubiria kuhusu gari na vitu vya duniani. Alimhubiria habari za nani?
Za Yesu.
Angemwambia, unajua hiyo sadaka ya kuteketeza ya kondoo ni sadaka ambayo unapaswa utoe, uniletee kondoo nichinje. Ule kondoo akikuja nikichinja utakubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda unitafutie kondoo mzuri. Filipo alikuwa na nafasi ya kumuelezea hivyo, sio?
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa nini? Wa ufunuo. Hakumuelekeza huko, alimuelekeza kwa nani? Kwa Yesu.
Akamwambia yule kondoo alikuwa anazungumzia kuhusu Yesu, akampa ufunuo. Haleluya. Mimi ninaomba uwe mtu wa ufunuo. Unaposoma Biblia usione vitu vya kuonekana, ona vitu vya rohoni. Haleluya. Sema amen basi. Hata kama unajaa, okay? Si ni kweli? Walio na njaa watafanya nini? Watashiba. Dakika zangu zimelapse. Acha nipige haya mbili alafu tuende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Neno kama hili hauwezi boeka ama kusia, unasikia unajazwa. Haleluya. Basi kulifanyika kitu fulani hapa. Sikiza. Paulo Filipo hakumfundisha na aya zingine. Hakuenda kwa aya zingine, alimfundisha kutoka hilo andiko peke yake. Kitabu cha Isaya. Alisoma kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Alisoma kitabu cha Isaya. Wacha nikupe ni Isaya ngapi? Sasa hivi. Kitabu cha Isaya 53:7 mpaka 8. Hiyo ndio alimpatia. Alitoa, yani Filipo alifundisha Yesu kutoka kitabu cha Old Testament. Alitoa ufunuo. Tunapaswa kuhama kutoka kwenye mapokeo ya wanadamu, tuingie tunaposoma Biblia tuone ufunuo wa Kristo. Si unaposoma Biblia unaanza kuona maadui pale wako karibu, yani majirani wote. Yani kuna mtu saa hizi ametoka kanisani, akienda nyumbani amechukiana na majirani wake kwa sababu yule mchungaji amehubiriwa na yeye leo, amemwambia wale majirani wako pale karibu naye ni wao wanamroga. Ndio maana hana pesa wakati wa corona. Yaani watu wamekuwa watu wa kupiganisha wale wengine badala ya kupeana nini? Ufunuo. Unajua hao majirani uko na wao, oh, roho ananionyesha hao ndio wanakuzuia usipate kitu yako mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda nyumbani hutaki kuona hata jirani. Ukiona jirani yako hivi unaona ni mganga. Mapokeo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri Yesu kutoka kwa andiko hilo hilo. 36. Wakawa wakiendea nyumba njiani. Wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji ni haya, ni nani? Ni nani nini kinachozuia nibatizwe? Swali, ni nani alipropose ubatizo? Ni Filipo au ni yule Kushi? Na Kushi alikuwa hana nini? Ufunuo wa nini? Aja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye kupropose ubatizo alikuwa hana nini? Ufunuo wa Biblia. Unaelewa? Si tumesoma na nyinyi, Filipo amemuuliza nitawezaje? Amemuuliza Filipo nitawezaje? Alimuuliza unaelewa ni nini unaposoma? Akasema nitaelewaje kama sina mtu wa kuniongoza? Inamaanisha kwamba yeye hawezi kujiongoza. Kwa hivyo mpaka katika hii mambo ya maji angekubali aketishwe chini afundishwe na Filipo maji inamaanisha nini. Lakini kwa sababu yeye ndiye amepropose, kwa sababu aliona Yerusalemu watu wakibatizwa. Kumbuka Kushi alikuwa ni mtu hapa Ethiopia. Ni Mkushi kutoka Ethiopia. Alikuwa ameona watu, ubatizo wa Yohana umekuja umeingia mpaka Ethiopia. Dini imetoka kutoka Yerusalemu ikakuja mpaka wapi? Ethiopia. Alafu sasa akajua ya kwamba kuokoka ni kufanya nini? Ni kubatizwa kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. So sasa kwa Filipo akapropose Filipo, sasa si maji ndio haya. Unajua huwa ninajua huko kwetu mtu akitaka kuokoka anafanya nini? Kwa maji. Filipo alimweka kwa maji mara hiyo hiyo. Hebu soma aya inayofuata ndio uelewe kwa nini nakwambia ukisoma Biblia unasoma vizuri. Hebu tuone Filipo alimwelekeza wapi. Filipo akasema, tazama maji ni haya, huyo ni towashi. Tazama maji ni haya, ni nini kinachonizuia nibatizwe? Ilikuwa ni swali. 37. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Filipo alimpeleka wapi? Swali. Filipo alimpeleka wapi? Alipouliza kuhusu maji, Filipo alimpeleka kwa maji, alimpeleka wapi?
Ilikuwa yani ni nini ilikuwa ni reaction? What was the reaction of Philip? Alimuuliza, je, unaamini? Kwa sababu mambo yale Philip anafundishaga ni kuhusu imani, si kuhusu maji. Bwana Yesu asifiwe. So ameachana na mambo ya maji, si amepropose maji. Akamwambia, ndugu, mimi sasa before ufike kwa maji, hii ya maji wachana nayo kwanza, tuzungumzie kuhusu Yesu. Je, unaamini Yesu? Kwa sababu what matters is to believe in Christ. Kila kitu cha muhimu ni kuamini kwa nani? Sikiza rafiki zangu, kusoma Biblia hii inahitaji uketi chini usome details in detail. Unasoma msururu wa maneno moja kwa moja ukitafakari. Afadhali uchukue masaa mawili kusoma Biblia, kwa sababu ukimaliza hiyo masaa mawili utakuwa umeomba na utakuwa umepata ufunuo. Kwa sababu unaona mimi nikiwa kwa nyumba ninaposoma Biblia nikipata ufunuo nasema hallelujah, thank you Jesus. Razike na maza. Napiga, naomba, napata ufunuo. Kwa sababu wakati unapopata ufunuo unasikia Roho anakuambia ushukuru, na kule kushukuru ni kuomba. Unaelewa? Lakini wewe unataka uombe 4 hours. Kuna watu leo wameenda kanisani kutoka asubuhi mpaka saa 7 wameomba dakika 15 wakahubiriwa wakaitishwa sadaka nyumbani. Halo. Kweli ama si kweli? Ai, si nyinyi mnaishi Kenya hii kweli? Ni sawa tu. Akamuuliza, unamwamini Kristo? Akamwambia, hata napendezwa na huyu Kushi alisema kwamba ninamwamini. Alafu akaongeza maneno. Alisema ninamwamini ya kwamba ni mwana wa nani? Wa Mungu. Na kitabu cha Yohana wa kwanza 5:10-11 inasema kwamba yule anaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu anao nini? Uzima. Kwa hivyo kabla ya towashi hajaingizwa kwenye maji alikuwa ashapokea uzima wa milele. Umepata ufunuo? Kule kupelekwa kwa maji ilikuwa ni kutimiza haki ya huyu towashi asione kana kwamba request yake makataliwa. Bwana Yesu asifiwe. So in another word inamaanisha kwamba alipoenda kwa maji alienda kuogelea kawaida. Ukitaka kujua ni kweli, Filipo alijikatanga na hiyo. Wakati alimaliza tu kuweka ndani hivi kwa maji akatoka, hakumpata. Sababu ilikuwa huduma yake. Ama msome Biblia. Alipomaliza, hebu soma hapo chini. Maandiko yanasema ya kwamba 30, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka kwa maji, Roho wa Bwana akafanya nini? Ha? Akamnyakua Filipo. Ilikuwa huduma yake. Alipomaliza kunyanyuka hivi kwenye maji, akamchukua Filipo akaenda zake, kwa sababu haikuwa huduma yake. Na wangeanza kuulizana maswali pale, mbona umenibatiza? Ubatizo wa maji inamaanisha nini? Kungekuwa na debate kubwa. Roho akamtoa pale, akamweleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma kitu? Unasoma aya ya mwisho kwa sasa, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10, natumai hivyo.
Amen.
Najua tukikosa kuelewa Biblia, wa kwanza 10. Hallelujah, thank you Jesus. Mimi nafurahia hiyo maneno. Wakorintho wa kwanza 10:1 mpaka 12. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Kwa maana waliukunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Hawa majamaa walikula Lord's table, walikula mana. Bwana Yesu asifiwe. Walikula mana rituals. Walikula mikate, wakabatizwa na maji.
Unaelewa? Lakini wote walifanya nini? Waliangamizwa huko huko jangwani. Hii inamaanisha zile vitu walipokea hazikuwa permanent. Sasa kama mtu aliyekula mana iliyokuwa inatoka mbinguni alikufa jangwani, je, wewe unakula mkate hii ya kawaida ya bofuro na juisi kidogo ya Ribena, alafu naiita mwili wa Kristo? Wewe unachukua mkate ya bofuro unasema ni mwili ya Yesu. Yaani una reduce the divinity, the immortal, the presence of God kutoka mahali alipo muumbaji wa mbingu na nchi. Imagine mbingu na nchi ikiumbwa, Mungu alikuweko. Kwa hivyo yeye hakaagi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakai mahali yeye aliumba, kwa sababu hata kabla hajaumba mbingu na nchi alikuweko. Haleluya. Sasa wewe unamfananisha na mkate na maji. Hizo ilikuwa ni typologies, tunaziita shadows za kufundisha mtu ambaye sio wa imani wa rohoni kuelewa Kristo. Umenielewa? Ilikuwa ni figures za kusaidia mtu ambaye hawezi kuelewa mambo ya rohoni, kumfundisha aelewe mambo ya rohoni kupitia kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati Yesu alikuja, ile mifano iliisha kazi, kwa sababu kivuli hakina maana tena wakati una picha halisi. Ni kama wewe mke wako ako pale na unafuata kivuli, unatongoza kivuli na mke yuko pale. Hiyo ni nini? Eh? Hiyo ni ignorance, si ndio? So mke wako akiwa hapo na kivuli utafuata nini? Rafiki yangu. Eh? In between mke wako na kivuli yake utafuata nini? So katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha picha halisi ya Yesu. So unaposoma Agano la Kale ni kivuli tu ya kukusaidia kuelewa picha ya rohoni. Katika Agano la Jipya tunaita agano la rohoni. Haleluya. Hii hawahitaji vitu vya kuonekana, na ndio maana yake Nicodemus alimwambia Yesu, nitarudi vipi ndani ya tumbo la mamaku nizaliwe tena? Kwa sababu alikuwa akili yake haina mambo ya rohoni, ni vitu vya kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mtu aliyekula mkate supernatural akakunywa maji iliyotukua ni mwambo wa Yesu, alikufa jangwani kwa sababu ya makosa. Sembuse wewe unakula bufu kama mfano. Sikiza. Ubatizo wa Yohana, mambo ya Holy Communion, mambo ya anointing oil, zote zilikuwa ni mifano katika Agano la Kale ya kufundisha watu ambao hawakuwa wanaelewa mambo ya rohoni kuelewa vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya rohoni sasa haielewi kwa njia ya mifano tena. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumepewa ufunuo ndani ya Kristo, ndani kwa njia ya Roho. Na ndio maana kitabu cha Wagalatia, andika, soma nyumbani, 5 inasema ya kwamba sisi tunaongozwa na Roho, tunatembea na kuongozwa na Roho. Hallelujah. Hey, hawa watu waliokula mikate na wakakunywa walikufa jangwani wote. Kwa hivyo kukula kwao mikate haikuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Tuko mstari gani? Ha? Ha? Wala msiwe waabudu wa sanamu. Basi mambo hayo yalikuwa mifano mwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyoamini. Kula mikate ilikuwa ni nini? Mifano. Ubatizo ilikuwa ni nini? Mfano. Umeelewa? 7. Wala msiwe waabudu wa sanamu kama wengine wao walivyokunywa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Kula mifano You value, kama una value kubatizwa, una value kula mikate zaidi ya kile Yesu alifanya, wewe ni mwabudu wa sanamu. Hello? If you value, kama unathamini mafuta ya anointing oil, maji na kuyaombea na kupea watu wakaweke kwa nyumbani, na chumvi na mchanga, kama una value, unathamini ubatizo wa maji na Holy Communion, hii tunaita meza ya Bwana, kuliko kifo cha Yesu na vile alivyofanya, wewe ni mwabudu wa sanamu. Tulianza mbali. Wale ambao wanatujoin zaidi wanaona labda kama tulianza mbali. Tulianza mbali sana mpaka mahali tumefika. Hatujakuja tu leo tukafundisha hivyo, kuna mahali tulianza. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza kuja ukafikiria labda tuna ni process. Mafundisho yako hapa hata saa hii siwezi imaliza, nitaendelea tena Jumapili. So mwana wa nuru, mwana ambaye si wa giza, mwana ambaye ni wa ukweli na uzima wa milele, mwana ambaye anatembea katika nuru ya Kristo, ambaye amekombolewa kutoka kwenye giza, huyo mwana anaamini mambo ya rohoni kuliko mambo ya kuona, kwa sababu yeye ni mtoto wa rohoni. Wewe ulipozaliwa, maandiko inasema kwamba kitabu cha Wakorintho wa kwanza mama, inasema ya kwamba wewe, unaona, inasema wewe ni kiumbe kipya. Wakati uliitwa kiumbe kipya, uliitwa kiumbe kipya mwili wa kuonekana roho. Eh? Ndio maana yake nakwambia agano hili ni la rohoni. Si la nini? Si la kuona, vitu vya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi Bwana Yesu asifiwe, mimi nashukuru Bwana nilipookoka, mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu. Haukubadilisha pua. Ulibadilika wapi? Lakini hii ya kiumbe kipya una nini sana. Lakini tukifika katika mambo mengine kuiweka rohoni unakataa. Kama agano ni la rohoni, ni la rohoni lote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya ya mwisho. Sitaki tukae hapo. Tutakuja kumaliza hiyo aya. Wakorintho wa kumi sijaimaliza, tutakuja kuimaliza. Lakini kwa sababu ya time, wacha tumalizie na kitabu cha Wakorintho wa pili 2:9. Wakorintho wa kwanza 2:9. Hiyo hiyo tu wa kwanza 2 mstari wa 9. Kwa nini tunasema wewe ni wa rohoni? Ndio tuweze kuclarify hapo alafu tufunge ibada ya leo. Sikiza. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo hayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia wala hakukuyaingia katika moyo wa wanadamu, mambo hayo ambayo Mungu aliwaandalia awapendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ametufunulia kwa nini? Kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. 12. Lakini sisi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatuyapokee, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Sema amen basi.
Amen.
Nayo mambo haya tuliyokirimiwa na Mungu twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, hiyo ya ubatizo wa maji. Unaelewa? Hatufundishwi na hizo. Tunafundishwa na nani? Na Roho. Unaelewa sasa tofauti? Tunafundishwa na nani? Sikiza. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatabulikana kwa jinsi ya rohoni. Sawa sawa. Amesema mtu wa asili na mtu wa rohoni. Sasa mtu wa asili ni kama Nicodemus, anasikia kuzaliwa anafikiria ni kuzaa kwa kawaida. Mtu akisikia kubatizwa anaona maji ya kawaida. Akisikia kuwa anointing anaona mafuta ya anointing. Huyo ni mtu wa asili. Umenielewa?
Amen.
So sisi hatutembei kwa vitu ambavyo ni vya kuona, tunatembea katika roho. Sisi ni wazaliwa wa roho. Haleluya. Kama uko mahali hapa na hujawahi batizwa na maji, usijisikie kama haujawahi okoka. Wewe umeokoka kwenda tena, wewe ni zaidi ya yule aliyetumbukizwa kwa maji. Kwa sababu wewe ni mtoto wa imani. Kwa sababu yule aliyetumbukizwa kwa maji aliona ndio akaamini. Wewe bado hujaona. Haleluya. Lakini mtu wa rohoni huyatambua mambo yote, wala yeye hatabuliwi na mtu. Sisi watu wa rohoni tunatambua mambo mengi, lakini hakuna mtu anaweza tutambua. Umeona mahali umewekwa? Yaani wewe unaweza kujua mambo ya watu wa asili, lakini mtu wa asili hawezi kukujua. Umeona? Elevated. Shout, I am elevated. Sema mimi nimeinuliwa kufanana na Roho wa Mungu. Mimi ni mzaliwa wa Roho wa Mungu. Maandiko inasema hivi, mtu wa asili hawezi kuelewa mambo ya rohoni. Kwa nini? Kwake ni nini? Kwake ni nini mtu huyo? Ni upumba? Ni upuzi. Wewe unakuja kumwambia ati kwa roho kuna kuzaliwa, na hajawahi ona mbegu ya roho ikichukua mimba. Utaona vipi? Unanielewa? Yeye ni mtu wa asili, anataka aone mimba ya kawaida, aone vitu vya kawaida vya kuonekana. Unaelewa? Ndio maana kitabu cha ukienda nyumbani na kupatia usome kitabu cha Warumi 8 yote, usibakishe hata moja, yote itakupatia tofauti ya mtu wa asili na mtu wa rohoni, na vile huwa wanaona mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mzaliwa wa Roho wa Mungu. Mimi ninayatambua mambo ya rohoni. Vitu kama hivi unavyosikia watu, ufunuo ni zaidi ya maneno ya watu vile wanavyosema kumhusu Yesu. Ufunuo ni zaidi ya watu vile wananena. Tuinuke wakati ambapo tusimame, wakati wowote ambapo unapofundisha neno la Kristo bila ufunuo, wewe ni mtu ambaye utakuwa unaelekeza watu kwa vitu vya kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mkuu kuliko Uhuru Kenyatta kwa sababu wewe ni ambassador wa Injili. Yaani wewe ni ambassador wa vitu ambavyo hawezi kuona. Wakati unaposema ya kwamba corona ina tiba, wao wanataka mpaka waone tiba. Hao ni watu wa asili. Mimi corona ilipokuja niliwaambia watu dawa tunayo tayari, hatuhitaji kutafuta dawa, tunayo. Unaelewa? Kwa sababu mimi ninajua Yesu ametoa dawa za magonjwa yote. Hakuna dawa alibaki nayo. Na hiyo dawa alipoitoa hakukaa naye. Maandiko imesema ya kwamba tumejumuishwa, tuko ndani ya nani? Ya Kristo. Kitabu cha Wakolosai tumesoma na nyinyi. Tumefichwa ndani ya nani? Mwenye ukuu wote, amebeba ukuu wa nani? Wa Mungu. Sasa wewe sio mtu wa kuogopa corona. Wewe sio mtu wa kuogopa vitu vidogo vidogo. Wewe ni mtu ambaye ameinuliwa. Haleluya. Umeinuliwa. Sema kwa sauti kubwa. Sema mimi. Sema mimi nilioshwa, nilitakaswa, nilikubalika, nimeitwa mwana wa Mungu. Hivyo basi mimi ni mjumbe wa uzima wa milele, wa mwangaza, nuru ya Kristo katika Kilifi. Mungu awabariki sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Yesu, ninatangaza ya kwamba watoto hao wako wamefika mahali hapa siku ya leo, wamebarikiwa. Natangaza ya kwamba ndani ya maisha yao wataona maendeleo kabisa. Hata ndani ya maisha yao na familia zao watasikia amani wako nayo, wametulia, kwa sababu ni watoto wako wa ufunuo. Wanapotoka kuhubiri ufunuo huu, wape ujasiri, wape kuelewa zaidi maandiko. Wanaposoma ukawape ufunuo zaidi, na ili wakaweze kuwa kama vile wewe ulivyo. Asante Yesu kwa sababu umefanya tufae sana wiki hii tunapoianza. Naomba ya kwamba imebarikiwa. Tunatangaza wiki hii imebarikiwa. Katika biashara yako umebarikiwa. Katika nyumba yako umebarikiwa.
Unapotoka na kurudi umebarikiwa. Mungu amebariki kile chochote ambacho unahitaji. Wewe ni mtoto wa mfalme. Unapotembea wiki hii, tembea kama mtoto wa mfalme. Usingoje mfuko uweze kukupatia discouragement. Tembea na account ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyote mmebarikiwa ndani ya Kristo. Pokeeni baraka ni zenu. Asanteni sana kwa kufika kwa ibada ya siku ya leo. Asanteni. Nasikia furaha, mmenitia moyo. Haleluya. Mmenitia moyo sana kuwaona mahali hapa na nasikia kufurahi. Haleluya. So, asanteni, tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi. Naomba nishukuru kwa rafiki yetu kututembelea. Fanya vizuri kututembelea.